Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ni'mati lislam wa kafa biha min an-ni'ma. Thumma salatu wassalam ala ashraf khalqillahi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam, amma ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ndugu wanadarsa, kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha tumeweza kuipitia Suratun Naba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama tulivyosema, tumepitia aya ya kwanza mpaka aya ya 16 na tumeweza kuangalia mambo mbalimbali katika aya ya 6 mpaka aya ya 16 ambayo ilikuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawaelekeza na kuwaambia washirikina na wenye kutia mashaka kunako uwezo wake. Allah subhanahu wa ta'ala akawafungulia waone utukufu wake na ukubwa wake. Kama tulivyosema, kuanzia aya 17 mpaka 19 tunaongelea wasfu mashhad liyaumi alqiyama. Leo hii katika hizi aya nne zilizokuwa mbele yetu tutaongelea mashhad ya siku ya Kiyama, jinsi gani kiyama kitakavyokuwa, na hapo ndipo inapokuja jibu sasa la Allah subhanahu wa ta'ala, amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Jibu lake sasa Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kulielezea. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 17 anasema, ba'da audhu billahi minash shaitani rajim, inna yawmal fasli kana miqata, hakika yaumul fasl. Yaumul fasl ndugu zangu ni siku ya upambanuzi, siku ya utenganisho, siku ambayo watatengana kati ya waliokuwa wema na kati ya waliokuwa wabaya siku hiyo. Wa huwa yaumul qiyama innahu muaqqat. Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ameiwekea siku maalumu. Ni kwamba binadamu na viumbe wengine hatulijui hilo, lipo katika ilmu yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wala usiwe na shaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna yawmal fasli kana miqata, hakika siku ya kiyama, siku ya upambanuzi, siku ya utenganisho, siku hiyo imewekewa wakati maalum. Kwa hiyo Muislam hautakiwi kuwa na maswali kuliko kiyama. Jua kiyama kipo na Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea siku maalum. Allah anasema wama nuakhiruhu illa liajalin ma'dud. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anaielezea baada ya kutuhakikishia kwamba kiyama kipo. Allah anasema yauma yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja, aya 18 hiyo. Allah anaanza kuelezea mashhad isiyo kiyama. Anasema siku ambayo itapulizwa paragumu, parapanda, ita unavyotaka, siku hiyo likipulizwa hilo, mtatuijia makundi kwa makundi. Israfil huyu malaika kazi yake ni hiyo, anasubiria tu apewe amri na Allah subhanahu wa ta'ala alipulize kwa ajili ya maandalizi ya siku ya Kiyama. Anasema Imam Mujahid, zumaran zumara, kwamba siku hiyo mtatuijia makundi kwa makundi. Ibn Jarir anasema yani taati kullu ummatin ma'a rasuliha, siku hiyo kila umma utakuja na mtume wake. Kwa maana Adam ataongoza na familia yake, Nuhu na familia yake, Ibrahim, kila umma mpaka ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea hayo katika aya nyingine akasema, yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku ambayo tutaita kila watu na kiongozi wao. Na imepokewa hadithi kutoka kwa Bukhari, Allah subhanahu wa ta'ala mwiradhi, kutoka Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma baina nafkhataini arba'un, kati ya nafkha mbili, kwa maana kuna mipulizo miwili ya baragumu. Kuna pulizo la kwanza ambalo likipulizwa hilo, kila kilichokuwa hai kitakufa, kila kilichokuwa hai kitakufa.
Na atabaki Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna malaika, hakuna jini, hakuna binadamu, hakuna wanyama, hakuna ndege, hakuna miti, hakuna samaki, hakuna chochote. Sasa Mtume sallam anasema kati ya baragumu la kwanza ambalo likipulizwa watu watakufa itakuwa ni 40. Akasema itakuwa ni 40. Qalu, wakasema sahaba, 40 yawman ya Rasulullah, je, itakuwa ni siku 40? Qala bait, Mtume akasema sijui. Qalu 40 shahran ya Rasulullah, itakuwa ni siku miezi 40 ya Mtume Mwenyezi Mungu. Qalu, Mtume sallam akasema abait, sifahamu. Qalu, wakasema 40 sanatan ya Rasulullah, je, itakuwa ni miaka 40? Mtume sallam akasema abait, sijui itakuwa 40 gani. Qal, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupita hizo 40, aidha siku 40 au miezi 40 au miaka 40. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma yunazzilu Allahu minas samai maa, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupuliza baragumu hilo likapulizwa na Israfil, vitu vyote vikafa, ikabaki ardhi kame kavu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atainyesheleza mvua kutoka mbinguni kuja ardhini. Anasema Mtume sallam, fayambutuna kama yambutu albaql. Pale pale sasa baada ya kushuka mvua hiyo, viumbe watatoka, wataota kama inavyoota mimea. Subhanallah. Laysa min al-insani shay'un illa yubla. Anasema Mtume sallam, hakuna kitu chochote kwa mwanadamu isipokuwa kitakuwa kimesagika sagika, illa udhman wahidan, isipokuwa utabaki mfupa mmoja, wa huwa ajbu dhanab, unaitwa ajbu dhanab, wa minhu yurakkabu al-khalq, na katika mfupa huo ndipo mwanadamu au kiumbe kinapotengenezwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, hii ni hali itakavyokuwa siku ya Kiyama baada ya kupulizwa baragumu. Angalia katika surati An-Nazi'at, Allah subhanahu wa ta'ala asema yauma tarjufu rajifa, siku ambayo itapulizwa baragumu la kwanza inaitwa rajifa, kalita tatba'uha radifa, litafatiwa na baragumu la pili. Kwa maana kuna mabaragumu mawili, itapulizwa la kwanza ambayo itaua kila kitu, kisha la pili. Sasa kisha la pili hilo tutainuka wote tulikuwa katika makaburi kuibuka sasa katika uwanja wa mahshar. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha nufikha fi ssuri nafkhatun wahida wa humilat al-ardu wal-jibal fadukkata dakkatan wahida fayawmaidhin waqa'at al-waqi'a. Anasema fa idha nufikha fi ssuri, litakapopulizwa baragumu, nafkhatun wahida, mpulizo mmoja tu. Ina maana ni mpulizo ambao utatoa watu wote. Wa humilatil ardu wal jibal, itachukuliwa ardhi na milima, fadukkata dakkata wahida, itapigwa pamoja. Fayawma idhin waqa'atil waqi'a, na siku hiyo ndipo kitapotokea kiyama. Katika aya nyingine katika Surat Mu'minun aya 101 Allah Subhanahu wa Ta'ala sema fa idha nufikha fi ssuri fala ansaba bainahum yawma idhin, likipulizwa baragumu hakuna nasab wala hakuna ukoo kati yao siku hiyo, wala yatasaalun, wala hawataulizana. Kila mtu anatoka hapo ana akili yake, kila mtu anatoka na mazonge yake kichwani. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku hiyo kila mtu anatoka anakimbia upande wake. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake. Wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake na baba yake. Wa sahibatihi, na wapenzi hawa mume na mke watakimbiana. Wa banihi, na mtu siku hiyo atamkimbia mtoto wake. Hebu angalia hapa aya hii, wanasema wanazuoni, Allah subhanahu wa ta'ala amepanga daraja la mahaba.
Kwa mapenzi ya mwisho kabisa ni mapenzi ya mtu kwa ndugu yake, kisha anafata mapenzi ya mtu kwa wazazi wake, kisha kuja mapenzi ya daraja yanapanda hiyo, mapenzi ya mtu kwa mke, afu mapenzi ya mtu kwa mtoto wake. Pamoja na daraja zote hizo, siku hiyo unamwona ndugu yako unakimbia, labda kuna siku nilimkosea, inawezekana leo akaniongezea katika mzigo nilionayo. Unamuona ndugu yako unakimbia, kugeuka huku mama yako unaona subhanallah, labda sijamtendea haki mzazi wangu, huku baba yako unakata kona kule.